Viumbe vyote, Jehova Shama, wewe ndio unatawala samaki baharini, wewe ndio unatawala anga zote, wewe ndio unatawala mawazo yetu. Mungu, wewe ndio unatawala mbingu na nchi, hakuna mwingine hapa duniani bali ni wewe peke yako, Mungu mwenye nguvu. Tumekuinua Bwana, tumekuja kuketi mbele yako, tumekuja kukutafuta madamu unapatikana, tumekuja kuliinua jina lako ya kwamba wewe ni Mungu. Anza kujidhihirisha katikati yetu Jehova Nisi, anza kukomboa watu wako Bwana mabwana, anza kufungua vifungo zote kama nyakati za Yeremia. Biblia inasema kwamba walipofungwa Babylon, wewe ndio uliwafungua ikiwa miaka 70 ilitimia. Wewe ndio uliwahurumia, wewe ndio uliwakumbuka. Ninakusihi mtawala wa mbingu na nchi, aliyeumba vitu vinavyoonekana na visioonekana, wewe ndio unatutawala Jehova Nisi. Hivi sasa Baba yangu, weka njia pasipo na njia. Hivi sasa kuna kuinuliwa ambapo unainua. Hivi sasa Baba yangu, kuna uponyaji ambapo unawachilia. Hivi sasa Baba yangu, kuna baraka ambapo unatubariki. Wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa matendo makuu. Tunakuinua kwa sababu hakuna kama wewe. Wewe ndio Mungu aliyetawala Danieli wakati aliwekwa katika shimo la simba. Mungu wa majeshi, kwa wakati ufao, hakuna jambo ngumu ambapo huwezi kutenda. Katika mateso yetu na kilio yetu tumekuja mbele yako, tumekuja kusema ni asante. Asante Mungu ambapo alituamsha asubuhi na mapema, umetufunika Bwana mchana kutwa, njia zetu zote, katika biashara zetu, katika maofisi ambapo tunafanya kazi, mahitaji yetu Bwana wewe ndio unatosheleza. Tunakuinua kwa sababu hakuna kama wewe. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Utukuzwe Mungu wa matendo makuu, aliyekausha bahari ya Shamu mbele ya Waisraeli, anayetenda mambo ya ajabu ambapo mwanadamu hawezi kutenda. Wacha Bwana ukatukuzwe katika mlima yako. Yesu akasema kwamba mbele ya Mungu wetu mkeshe mkiomba, msije mkaingia katika majaribio. Mahali popote ambapo Baba yangu mchana vitu ambapo haikuenda vizuri, ambapo tumenung'unika, tumekuja kushuka mbele yako, tumekuja kukuabudu Mungu wa majeshi. Ninakualika Mungu wa Roho Mtakatifu, uwepo yako Bwana kuwa mahali hapa, nguvu yako Jehova Shama kuwa mahali hapa, Roho yako Mtakatifu hata kwa ajili ya mafundisho Baba yangu. Mungu wa matendo makuu, inua kiwango katika mlima hii. Oh Jehova Nisi, Jehova Shalom, Yesu mwana wa Mungu wa damu, Simba wa kabila wa Yuda, wewe ndio ulichinjwa kama mwana kondoo ili ukombozi upatikana. Wewe ndio ulichukua dhambi yetu. Kwako Bwana tumeponya makosa yetu yote Bwana tumesamewa. Yesu akasema kwamba nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, njooni kwangu mkapate kupumzika. Baba, tumekuja na mizigo za magonjwa, tumekuja na mizigo ya kutoamini, tumekuja na mizigo zote za dhambi aina yote, tumeleta ufukara yetu mbele yako Bwana. Mungu wa huruma, Mungu wa matendo makuu, ninakualika Mungu anayoshuka na moto, ninakualika Mungu anayoshuka na msamaha, ninakualika Mungu asiyebadilika. You are the same yesterday and today and forevermore. You are a God who stands by his word. We exalt your holy name, Lord. We worship you, King of Kings. You are a God who remembers his people, Lord. Let this night be a night of remembrance, Lord. Father, we worship you and we love you. We adore you, King of Kings. You are the only one. You are the only one to be glorified. We receive all honor and glory, Lord. It is a night, Lord, of thunderstorm. It is a night of signs and wonders. My Father, you work signs and wonders with various miracles. You are the one who commands the crippled to walk. You are the man, the one, the Lord, who raised the dead. Anything that dead in our ministry, Lord, must be alive. Lord, you are a God who performs signs and wonders. There is no any other God beside you to be magnified, Lord. We adore you, Lord. You are a holy God. You are holy. You are holy. Father, you are worthy to be worshipped. You are worthy to be magnified. We worship you, the Son of the Most High God. You are the living God. You are the God of wonders. You are the God who never forsakes people. My Father, my Father, I welcome your Holy Spirit. Take over, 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 take over. Waliofungwa na magonjwa wapone, waliofungwa na nguvu za wachawi Anayotawala ukuta ya Israeli, anza kutawala kanisa hii Jehova Nisi. Chochote ambapo haikutendeka 2023 tu itatendeka 23 in the month of January, Lord, as we prepare ourselves to cross over in the month of February. My Father, my Father, your hand is not short that you cannot reach your people. Lord, tonight reach us, Lord. Deliver us, Lord. My Father, my Father, do not forsake us, Lord. This is your hour of visitation. This is your hour of turnaround. This is your hour, Lord. Asante Baba yangu, wacha nikakutukuze mwamba wa Sayuni, wacha nikukunie anayeamrisha jua inatoka kwa wakati wake, wacha nikakutukuze anayotawala ukuu, anayotawala mbingu na nchi. Uinuliwe, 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 anayechunguza mioyo za wanadamu. Mawazo yetu yote Bwana unajua, matendo yetu Bwana unajua. Wacha Bwana ukaitwe Mungu, wacha Bwana ukatukuzwe, jemedari wa vita. Wewe ndio ulifanya Daudi akaua Goliathi kwa jiwe moja. Kila Goliathi ya 2023 kwa jiwe moja atakufa. Asante Bwana, asante Jehova, utukuzwe, uinuliwe na Bwana, na ni katika pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya neno, unitakase Bwana, neno lako linapoenda kuachilia, ikakomboe watu wako, na sifa na utukufu ikurudie katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Haleluya. Tusalamiane hewani. Bwana apewe sifa. Chukua nafasi yako mahali utasikia neno la Mungu vizuri. Kama uko mahali ambapo utakosa na kiti iko mbele yako empty, hiyo kiti na kudemand wewe ukalie ili ukajisikie huru. Haleluya. Nimeona vitu zingine ziko empty mbele mbele. Karibuni nyote mjisikie huru. Haleluya. Napewe sifa. Nimeshukuru Mungu ambapo amekuleta, amenileta ili tukajadiliane vile tunaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, ametulinda mchana kutwa, ndio sababu tuko mahali hapa, na Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Hata hivi sasa kuna vitu ambapo anataka kufanya. Bwana apewe sifa. Nimeshukuru Mungu kwa ajili ya 2023. It is a year of covenant of favor. A year of covenant of favor. Bwana apewe sifa. Wakati wote mtu akikuuliza what is this season appointed time for, mwambie it is a time of season of covenant of favor. Bwana apewe sifa. Soma hiyo Psalms 102 verses. Psalms 112. 102 112. 102 verse 13. 102 verse 13. Tuangalie hii season mzuri alafu ni approach it. Karibu.
Tunasoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 102 mstari wa 13.
Yes.
Wewe mwenyewe utasimama na kuire.
13.
Tunarudia, tunasoma maandiko kitabu cha Zaburi 102 mstari wa 13. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihudumia, na majira yaliyoamriwa yamewadia.
Bwana apewe sifa. The Bible says, for the time to favor her. Yes, the set time has come. This is the appointed time that God will favor you. When God is favoring you, Bwana apewe sifa, you must do what is required and get what is desired. Bwana apewe sifa. And if you do what is required and get what is desired, that is God is favoring you at the appointed time. What do you mean by this? God will use his fullness of power. Hallelujah. When God wants to favor his people, favor does not go to everybody. Bwana apewe sifa.
Because God is using his full power. Hallelujah. Iwe ni iko aina gani, iwe iko ngumu namna gani, Bwana apewe sifa. Anasema wakati alifavor Waisraeli mbele wa Misri, hawakutoka mkono mtupu. Bwana apewe sifa. So wakati Mungu anataka kutufavor, because the Bible says the set time has come. The set time has come. Bwana apewe sifa. Mungu anataka katika kiwango ambapo unaishi, yeye mwenyewe akutoe hapo na akuweke katika kiwango nyingine ambapo kulingana na favor yake. Bwana asifiwe. Ukisoma in the book of Joshua chapter 21 verses 45. Joshua 21 verses 45. Naongea kuhusu set time. Hallelujah. Ambapo nimekwambia this season, the appointed time is a time of favor. Hallelujah. It's a year of covenant of favor. But the set time has come for the Lord to favor us. Bwana apewe sifa. Karibu.
Tunasoma maandiko katika kitabu cha Yoshua sura 21 mstari wa 45. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Not a word failed of any good thing which the Lord had spoken to the house of Israel. All came to pass. Bwana apewe sifa. Hii ndio neno ambapo Mungu amenena kuhusu familia ya Cornerstone. This is the controlling power for us for 2023. Bwana apewe sifa. Wakati alinena juu ya Israeli wakati wa Yoshua, mambo mazuri hakuna hata moja ambapo ilianguka bila kutimia. Bwana asifiwe. Kama ni Mungu mwenyewe ndio aliwachilia this prophetic word, a covenant of favor. Bwana apewe sifa. Hakuna hata neno moja ambapo itaanguka bila kutimia. Bwana asifiwe. Na Mungu ametupa instruction ya kwamba do what is required and get what is desired. Bwana asifiwe. Hallelujah. Point number one, if you want the appointed time of God to come to pass, we must commit our ways before the Lord. We must commit them. They come out from us and we surrender them to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. We must commit our ways before the Lord. Hallelujah. We must commit them. They must come out in our control and we surrender them to God. Bwana asifiwe. We commit them to God through prayers. Kanisa, Bwana asifiwe. We commit them to God. Vitu ambapo tunataka Mungu atufanyie favor tunazijua. Hallelujah. Udhaifu yetu tunayajua. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunayajua. Sasa tukiwa mahali hapa, we must commit our ways to the Lord ili kila neno ambapo Mungu alinena mazuri yote itimie. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Read in the book of Psalms chapter 37 verses 5 stroke 18 to 19 stroke 23 to 27. Karibu.
Nasoma maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 37, tasoma mstari wa 5, taruka mstari wa 18 hadi 19, taruka 23 hadi 27. Mstari wa 5. Ukimkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kanisa, ukiambiwa kabidhi Bwana njia yako ili the set time of the Lord Mungu akafanye, ni nini ambapo unaambiwa ufanye? Ni nini hasa ambapo unaambiwa ufanye? Halo? Bwana Shirwa, unaambiwa ufanye nini?
Commit your ways before the Lord. Tunaambiwa tufanye nini? Kwa sababu tunataka this prophetic word to come to pass at the appointed time. Hallelujah. One of the key word is committing your ways before the Lord. Hallelujah. Tuligundua time, you cannot have a heart of God and you don't have a time for God. Bwana apewe sifa. Now we are in another level of committing our ways before the Lord. Tunaambiwa tufanye nini? Kavai tusaidie. Ili tusiende tena msisimuko. Hii imebeba maisha ya watu ambapo tunataka blessings, tunataka kuinuliwa kiroho na tunataka kuona Mungu akitenda mambo ambapo ni ajabu. Haleluya. Yesu alisema ukisoma in the book of Mark chapter 16 verses 17 18 ya kwamba wale watu ambapo wataamini ishara hizi zitawafuata. Wale watu ambapo wataamini, sio watu wote. Tumeona level ya watu walioamini ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa zimebaki empty, kanisa zimebaki tu debe tupu, kungulu kungulu kungulu, kelele tu, lakini matendo ya Mwenyezi Mungu ambapo Yesu aliweka, the prophetic word of Jesus are not in the churches. Hello? Bwana apewe sifa. Yesu alisema ya kwamba wafu watafufuka, hata mtakunywa sumu na mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kiwango ambapo tunataka kufikia, ya kwamba one of the favor that we want from the Lord, the dignity of the house of the Lord, the power of the Lord to manifest in the congregation. Hallelujah. The fullness of the power of God. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno. Kavai tusaidie.
Okay, maybe from my understanding ni kama inamaanisha creating more time especially in prayers. Eh? Creating more time especially in prayers, maanake hapo ndio tuna commune na Mungu.
Creating more time in prayers. Dada Chao.
Is to surrender all your ways to God.
Asante sana. Asante sana. Unaona hizi business kuna madhabahu. Kuna madhabahu. Bwana apewe sifa, ambapo zina control. Katika shughuli ambapo unafanya kuna pride nyingine inakuanga kwako, kuna hali ambapo elimu yako pia huanga inakutatiza. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna spiritual gift ambapo pia inaweza kukua ndani yako pia huanga inakuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajikabidhi kwa Mungu, wewe unakuwa mtumwa ya Mungu. Unakuwa mtumwa ya Mungu. It is like starting afresh with God. Bwana apewe sifa. I commit them to you. Hallelujah. Ni kama wewe sasa ulifanya makosa na umekuwa committed in the hand of police. Sasa you don't have power. Au ndio sasa wana control. Sasa tunataka Mungu ndio achukue nafasi kwetu. Bwana apewe sifa. Ili yeye ndio atuongoze, yeye ndio atuelekeze through his power of Holy Spirit. Kanisa Bwana asifiwe. Number one, worship will stand. God will restore worship. Number two, God, when worship is restored, automatically God will restore blessings.
Amen.
Hallelujah. One of the second blessing is good health, length of days. Hallelujah. Unaona saa hii watu wanang'ang'ana tena kutafuta pesa, lakini huku wanaoza. Bwana asifiwe. Watu wana afya njema kwa sababu they fail to commit their ways to God. Kila mtu anaongea about good doctor, the best hospital, insurance, and people have forgotten about God. Hallelujah. Pesa ambapo zinaenda kwa insurance na madaktari ni mtu akiambiwa ngapi analipa, lakini ikifika kwa Mungu is not committing his way to God. Hallelujah. You surrender to him fully. Ya kwamba hii ndio ilisaidia Daniel wakati aliambiwa, wakasema now we are committing ourselves in the hand of the Lord because we have been serving him. If that is the case, let him deliver us. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawakusema tunatoroka, hawakusema tuko na ujanja yetu. Sisi huanga tunaserve Mungu na ujanja. Unaona kama Sahi tunataka kuingia katika prayer and fasting. Watu wachache ndio wataingia katika prayer and fasting kwa sababu they fail to surrender before God. They have excuses. Those excuses, hizo ndio njia ambapo miungu hufuata na kuingia na kulower the standard of God. Bwana apewe sifa. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wakati ambapo vitu zake haiko kikamilifu vile anataka, yeye afanyi vile aliahidi. Bwana apewe sifa. Nayo kuna mambo mazuri ambapo Mungu amenena 2023 ya kwamba business ambapo ulikuwa ukifanya, utafanya the same business lakini itabadilisha maisha yako. Ofisi ambapo ulikuwa ukifanya kazi, utafanya the same duty lakini itabadilisha maisha yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. It is a life without struggling. It is a life without failure. Bwana apewe sifa. When the favor of the Lord is upon you. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio nimesema ni wakati ambapo Mungu hutumia nguvu zake zote. Wakati alifavor Waisraeli, alitumia nguvu zake zote kukausha bahari ya Shamu. Alitumia nguvu zake zote kushusha mana. Alitumia nguvu zake zote kuleta maji in a rock ambapo is moving. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zilitendeka kwa jina la Mungu. Na secret na Mungu, God is a God of generation to generation. Bwana apewe sifa. That is why he is the same yesterday, today and forevermore. Bwana apewe sifa. But if we fail to commit our ways before the Lord, he cannot commit his powers to us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati ambapo tunataka commit our ways before the Lord, we must start with repentance. Hallelujah. Biblia inasema in the book of Isaiah, mkono wa Mwenyezi Mungu sio mfupi ambapo hawezi kushindwa kufikia watu wake, wala masikio yake sio mazito ambapo hawezi kushindwa kusikia kilio watu wake. Lakini dhambi yetu, dhambi yetu. Na Biblia inasema hata kama dhambi yenu ni nyekundu kama damu, mkikiri na kumrudia Bwana, yeye anasamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa wakati ambapo unataka kuikabidhi Mungu njia zako, sio kitu, vitu ambapo wanga mnatabiriwa ni vitu ambapo mnajua. Ni sehemu kidogo sana ambayo hamjui, lakini wazazi wenu wanajua. Haleluya. Sehemu kidogo sana ambapo hamjui. Nayo wakati ambapo unachukua hatua mbele ya Mwenyezi Mungu, hii ilienda makosa na mimi udhaifu yangu ni hii, hii ndio uwanga sifanyi. Mimi Mungu njia yangu nilipotea hapa, lakini mimi uwanga nikishasikia neno kwa kanisa, nikienda nyumbani sina time ya kusoma neno, sina time ya kuomba. 2023 is a year of covenant favor. For you to favor me, I must do the right thing. Is when I get what is desired. Ninaomba udhaifu ya kutoomba itoke ndani yangu. Ninaomba udhaifu ya kutotoa itoke ndani yangu. Ninaomba udhaifu ya kutoamini itoke ndani yangu. Ninaomba udhaifu ya kutofunga itoke ndani yangu. E Mwenyezi Mungu, siku ya leo ninajikabidhi kwako ya kwamba roho yako, neno yako ndio initawale. Haleluya. God rules the world by the power of his word. By the power of his word. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu atawali vile unaona Raila na Ruto wanashindana. Mungu ashindani na wanadamu. Mungu amenyamaza, lakini the power is his word is ruling us. Bwana Yesu asifiwe. So if you commit yourself to him through his word. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa watu watashangaa na kanisa hii. Watu watashangaa na kanisa hii kwa sababu Mungu sasa anaanza kutenda. Mungu sasa anaanza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Nayo Mungu anasema unijaribuni mimi. Test the Lord and see the goodness of the Lord. Jaribu tu kuikabidhi njia yako kwa Mwenyezi Mungu, According to his word and follow it fully, kama Mungu atatenda. Hallelujah. Because he's a God of appointed time. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu anaongea na kuonyesha in the book of Isaiah, anasema, and he will make every crooked places to be straight. Every crooked places to be straight. Kuna vitu ambapo zimeenda kombo katika maisha yako. Haleluya. Kuna vitu haziko mahali pake. Kuna vitu shetani pia hajaingia. Unajua mara nyingi inakuanga nimerogwa shetani ama nimeruka kitu njiani. Hizo tutoke huko. Bwana apewe sifa. We must teach ourselves to commit our ways before the Lord. Bwana apewe sifa. Ili kila maneno mazuri iliyonenwa na Bwana yote itimia bila kupita hata ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunaendelea mzuri? Tunaendelea mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambapo ulikuwa ukifanya na unafikiri ni hivi vitu tu Mungu alikuwa akiangalia. Lakini sasa tumefika ya kwamba Mungu anataka kutenda kitu, Mungu ameshika break. Mungu anataka tutafakari njia yetu vizuri, alafu tukamkabidhi, alafu sasa aanze na sisi. Continue.
Mstari wa 18,
Bado usienda. Hiyo tunaweza kusoma tu kidogo kidogo, hata hizo mambo mingi tunaweza kuacha. Bora watu waelewe hiyo.
mstari wa 5 narudia.
Yes.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Also trust also in him. Trust also in him. Unaona wakati ambapo tuko hapa, the way people are worshiping. Nimeangalia 1, 2, 3 people. Nimeona they are connected. They are connected. Saa hii ukichukua simu yako na kuweka pale kwa socket na charger, alafu uweke, unaamini ya kwamba hiyo simu ina charge, wewe utapata moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wangu wanasahau ya kwamba wako tu katika cornerstone na hawako mbele ya Mungu. People wana feel ya kwamba God is not watching anything that is taking place. God wants a heart that is committed. God wants committed generation. Bwana apewe sifa. Not mere people. Kanisa Bwana asifiwe. Unajua ya kwamba Mungu ndio atatenda. Na mimi nikitaka kufanya kitu ambapo itafanya Mungu atende, unakuwa serious. That seriousness in the Bible language is called believing in him. Another level, the Bible says, trust also in him. Trust also in him. Everything that you are doing in the presence of the Most High God, let it be 100% plus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Let it be 100% plus. Hello? Sasa mkulima mzuri huweka dawa, huweka mbolea, na usai wakulima wako serious, they are preparing themselves. Bwana apewe sifa. Na yule ambapo amejiandaa atapata mavuno kubwa, na yule ambapo amelima tu hivi hivi atapata vijimahindi mahindi tena zinaliwa na wadudu, kwa sababu lack of preparation. Lack of preparation comes with lack of understanding. Hallelujah. Saa imefika ya kwamba tukifika hapa tujue ya kwamba tumekuja mbele ya Mwenyezi Mungu anayeweza yote. Bwana apewe sifa. Na kuna kitu ambapo Mungu peke yake ndio anaweza kutenda na atutendee. Haleluya. Sasa amini ya kwamba ukitoka katika hii mkesha, baada ya kukabidhi Mungu njia yako, unatoka kama uko empty, but you are expectant. You are expecting something. Kanisa Bwana asifiwe. Unatarajia kitu, unatarajia kitu. Sasa ukitarajia kitu, wait for the appointed time of God. Wait now. After conceiving, hallelujah, first you empty yourself. Kanisa Bwana asifiwe. You empty yourself and you become empty. After becoming empty, then you will conceive. Bwana apewe sifa. Sasa wakati unaenda nyumbani, unaenda as an expectant mother. Kanisa Bwana asifiwe. Lakini siku ile ambapo utazalisha, Wewe sasa wait for the appointed time of God. Kanisa Bwana asifiwe. Trust also in him and he shall bring it to pass. Bwana apewe sifa. After trusting in the Lord, Bwana Yesu asifiwe. Iwe iko ngumu namna gani, iwe imeumana namna gani, just continue trusting the Lord. Continue trusting in the Lord. Continue trusting in the Lord. Bwana apewe sifa. Wacha, kuna sahi, kuna vitu ambapo hutisha watu. Government policy inaweza kukutisha. Hello? Doctors wanaweza kukutisha. Bwana apewe sifa. Katika hali yoyote ambapo wewe unapitia, Bwana apewe sifa. Unaweza kwenda kwa account. Wakati hii watoto walikuwa wanaenda school, watu walifaint kwa banks, walifikiria kwamba pesa imeingia ama pesa iko na hakuna, watoto ni watatu, watu walianguka tu wanafaint. Wewe usifaint. Trust also in the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili Mungu atende, usiangalie na macho. Wewe jikabidhi njia zako kwa Mungu, naye umtumainie Bwana. Sasa hapo umeinua mikono yako, is another language, is a total surrendering to the Lord. Total surrendering to the Lord. To the Lord. Bwana asifiwe. Ya kwamba sasa mimi nimeshamaliza upande wangu, sasa nimewacha Mungu amalize upande wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio vile Mungu hufanya. Hivyo ndio vile Mungu hufanya. Usifikirie kwamba kibali ya Mwenyezi Mungu, Mungu atawachilia tu ya kwamba vitu zianze kutendeka hapa. Hapana. Zile vitu ambapo neno imeandika, ambapo inafaa bahati yako wewe kufanya, anza kuzifanya. Haleluya. Kwanza Mungu anataka nini? Mungu anataka watu, kanisa ambapo watu wanaamini kwa Mungu. Kuamini itafanya ukiri. Baada ya kukiri, utaanza kufundishwa sasa neno la Mwenyezi Mungu na utaanza kufundishwa maombi. Hiyo ndio huleta utakatifu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Holiness and righteousness is a life that you live according to the will and purpose of God, according to his word. Bwana apewe sifa. According to his word. Bwana asifiwe. Sio kwamba tuimbe sana na tuombe sana, lakini the way we deliver is very minute. We are going nowhere. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ambapo wako katika dunia but they have godly character. Ukisoma vile watu wanaongea kuhusu Magoha, ni mtu ambapo watu wangeweza kumsimamisha njiani na kumwambia school fees na kuwapeleka kwa school na wanasoma. Si mliona vitu kama hizo? Wewe umewahi kusikia cabinet secretary hiyo bendera kama inatembea tu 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 tu, ukisimamisha hiyo gari na security unashikwa because you are threatening msafara ya mheshimiwa. Lakini yeye bibi, watu wanasema security anashuka na yeye pia anashuka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa kitu ambapo ilikosekana kwake ni kutoamini kwa Mungu na kujikabidhi kwa Mungu. Sasa wewe ukiwa hapa, kila mtu, hata mimi ninahitaji God's favor at the appointed time. Bwana apewe sifa. Wewe unaona ni nini ambapo imekosekana katika maisha yako ambapo haufanyi vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna watu wako kwa nyumba ya Mungu hivi na wanga hawajui nyumba hii inaendanga namna gani. Yeye kazi yake ni kuingia na kutoka. Hiyo uko mbali sana na Mungu. You are very far. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu yuko karibu na walio karibu na yeye. Unaweza kufikiria pia uko karibu na Mungu kwa maneno matupu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameshikanga upande yake mzuri? Upande yake. Nani anashikanga tu upande yake mzuri? Upande yake.
Sababu ni wakati hizi parking zinataka kujaa na cruisers. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia, mtu alifundisha hapa, ilikuwa nani alifundisha hivi asubuhi? Nani alifundisha asubuhi? Kavai. Kavai ndiye aliuliza kwa nini watu wa Mungu wako poor na watu wa dunia wako rich. Watu wa dunia, they are very serious in what they are doing. Very serious. Very serious. Hello? Watu wa dunia hawafanyi kazi yao na kulegealegea. Ndio umeona anaweza kufuta hata watu 10 kwa siku moja kama hajapata standard yake. Ndio umeona wakati ambapo mfalme wa Babylon alitaka watu wa kumserve, alitafuta watu ambapo quick to understand the noble people, men like Shadrach, Meshach and Abednego. Ng'anarika wakuenda Babylon. Hallelujah. Alitaka people who are serious in what they are doing. Hello? Seriousness peke yake, seriousness. Wakati ambapo Paul anafundisha kwa anasema, now work your salvation with fear and trembling. Bwana asifiwe. Your seriousness peke yake in what you are doing will determine where you are going. Bwana asifiwe. And your seriousness will stop every evil and every enemy that might attack you. Hallelujah. Unaona wale watu wa footballers wakati wanataka kuingia kwa mpira wanadunda dunda, wanashuka hivi, wanaruka ruka, wanaruka ruka. Kama ni volleyballers wa mpira wanarusha tu hivi na fingers hivi. Wale watu wakiona wako na ujuzi mwingine ambapo hatujui. Kumbe mnaenda kushinda wale, ile ni fingers ile. Ile sio volleyball. Hallelujah. Mwingine anaenda kuchukua mpira na anapiga tu hivi, anaenda tu, anatoa kwa magoti, anapiga tu huku na anaweka tu kwa shoulder huku na huku. Hiyo ni shoulder, hiyo sio goal. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hapa Mungu anataka watu ambapo wanagusa moyo wake like David. Hello? Si Saul alikuwa king, lakini hakugusa moyo wa Mungu. Lakini Daudi hakukuwa king, but God found him somewhere. Bwana apewe sifa. Because of his commitment, the standard that he set, the standard that he set. Hallelujah. Ukitaka kujua we fail to commit ourselves before God, ainuliwe. Lakini watu wengine wanafaa hivyo tu hivi. Wanataka ambiwe inua mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sasa uinue mikono, ulifuata nini? Leo nilifukuza hata mtu mwingine hapa akangoja huko, yeye alitaka maombi, hataki kuomba Mungu. Sisi tunaomba naye na tuangalia hivi. Nikamwambia nenda ungoje huko, tukimaliza maombi ndio upate yako. Kama Mungu anataka hivyo, nitaona ile sehemu utapata. Na baada ya kumaliza akaja kwa ofisi na nikamwombea. Sasa ni yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa tunahitaji this prophetic word to be fulfilled in our life. Tunahitaji kuishi na neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We must commit our ways to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Bwana apewe sifa. Uliahidi hapa ya kwamba hii 2023 mimi nitakuwa hapa, nitakuwa hapa, nitakuwa hapa. Asubuhi nikiangalia sikuoni wewe. Sikuoni wewe. Hapa sasa baada ya Mungu kwa ile prophetic word, kuna watu immediately Daudi alisimamishwa, aliinuliwa kama mfalme. Kuna watu walisimama na hiyo ufalme. Ile ufalme hiyo isimame. Kuna watu walisimama na hiyo ufalme. Bwana Yesu, ufalme huwa haisimami peke yake. Ufalme huwa haisimami peke yake. Unaona mzee Wafula, sasa mahali umefika, unahitaji strong pillars that will enable you to stand in retirement. Strong pillars. Unahitaji strong pillars na strong beams ambapo inaenda kukusimamisha wakati wa retirement. Is these strong pillars and beams, these are favor. Hallelujah. Bwana amesema, these are favor. You need strong pillars and beams that will enable you to stand in your retirement. Bwana amesema.
Ujui wataita wewe mchawi, hujui utaitwa nini, utabaki tu hivyo hivyo. Haleluya. Sasa ile kibali favor ambapo Mungu atakufanyia ndio sasa utakuwa ukienda kwa bank ukikata tu keki yako na kukuja na kukula mpaka siku moja urudi udongo kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ambapo sasa wewe si pastor, wewe si mzee wa kanisa, umri yako ungewao wazee ya kwamba hii covenant of favor mumeelewa namna gani? Tujitokeze nje, tuje tukafunge hapa kila Tuesday. Siku gani tukesha hapa? Kila Thursday. Kila Thursday wazee tuongee na Mungu, tukabidhi njia zetu kwa Mungu. Huyo atakwambia mimi shida yangu ni hii, mimi shida yangu ni hii. Sasa hivi tukabidhi hizo vitu haiwezi sasa haiwezi kuturuhusu. Sasa unasema mimi shida kwangu ni hii, mimi shida ile kitu ambayo inafanya sitaingia mbinguni, ile kitu ambayo inafanya mimi sitapata hii kibali ni hii. Jamani, jamani, sasa watu wanaomba kama milale chini kama wanajeshi, wanasema haleluya. Sasa mambo ya pakara pakara bila kuenda na maji na vitu ambavyo inatakikana virudi nyuma tuache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamimina moyo wako kwa Mungu na unalilia Mungu na Mungu anasikia aliye juu mbinguni. Bwana apewe sifa. Hapo sasa unaanza kuona hatua ya vitu ambavyo zilikuwa hazifanyi kazi zitaanza kufanya kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndio vile Mungu hutenda vitu zake. Hivyo ndio vile Mungu hutenda vitu zake. Bwana Yesu asifiwe. Vitu mambo ukiona ni ngumu, you commit them to God. Commit them to God and also trust him. Bwana Yesu asifiwe. Soma verses 18.
Mstari wa 18. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Lord knows the days of the upright and their inheritance. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo umeshajikabidhi Mungu njia yako and also trust in him, you qualify. Mungu sasa anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sasa anakuweka katika system yake. Hii maisha ya kwenda huku na huku, Biblia inasema kwamba Yesu alifanywa kuwa laana kwa kuhangiwa katika msalaba ili achukue laana yetu. Kuna vitu mpaka tukubali Yesu alichukua. Kama bado zinaonekana ni kwamba Yesu hakukufa. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Kama bado zinaonekana kwetu ni kama Yesu hakukufa. Bwana apewe sifa. Kuna kazi ya mikono yako Mungu anataka kubariki. Kuna baraka ya afya Mungu anataka kukubariki. Kuna maadui yako Mungu anataka kufukuza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna njaa Mungu anataka kutoa katikati yetu. Bwana asifiwe. Ili Mungu aitwe Mungu. Tunafundishwa ya kwamba hii favor, covenant of favor, is doing what God wants you to do and get what is desire. Haleluya. Sijaona mwaka ambao Mungu ameleta masharti makali kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ukioleka kwa Masai mpaka ukubali ya kwamba wewe mama utanyolewa na utashonewa ile kiatu ya mguu ya pikipiki ama mguu ya gari, na fimbo pia utapewa, na nguo ya buluu pia utapewa, na masikio yako itatobolewa kubwa kubwa. Fimbo sasa ukitembea uko na fimbo, hautauliza mimi ni mwanamke wa Kikamba, fimbo hii ni ya nini? Umekubali sasa, unafanya ile kitu Masai anafanya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Na hata kama uko na nyumba yako ya self contained hapa, ukifika huko utapata nyumba ya nyasi imejengwa hivi, na unaambia hiyo ndio nyumba yako, na unaingia hapo na utalala. Bwana apewe sifa, kwa sababu umekubali. Sasa tuliingia kwa wokovu ya kwamba tumekubali. Haleluya. Tuliingia kwa wokovu kwa sababu tumeamini. Mbona sasa tumekataa na njia zetu? Halo? Mbona sasa tumekataa na njia zetu? Kanisa Bwana asifiwe. Unaona ikishafika at 45 hapo, ukivuka hapo sasa mambo ni ngumu sana.
Hapo sasa inataka Mungu sana. Hapo sasa hapo hii mguu yangu ilianza kufura, hii nikapeleka kwa madaktari wote, nikapeleka mpaka huko Mombasa, hawakupata ugonjwa. Na huku ananiambia ABCD. Nikarudi kwa Mungu nikamwambia Mungu, unajua mimi natumika mbele yako. Mimi sitaki kutumika bila viatu. Mimi nataka kutumika na viatu na hii kitu toa, kwa sababu mashine zimesema mimi si mgonjwa. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ikatoroka haraka sana. Hiyo kitu ikatoroka haraka sana. Kwa sababu alisikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu sasa ukienda huko saa hii, if you cannot commit your ways to the Lord, kuna mashine ambapo zilifundishwa kukula pesa. Zinangojaga tu wewe kwa hizo mashine. Saa hii hautaenda kwa daktari atakwambia nikudunge sindano ama nikupe hii dawa. Kila stage ni mashine. Utafungwa zingine hivi, hati inachunguzwa. Kwani hati yangu imefanya nini? Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kwanza hiyo x-ray ndio ukipigwa piga ndio unaharibiwa kabisa. Halo? Bwana asifiwe. Hizo ndizo Daniel walikataa wakasema sisi tupe mboga. Kwa siku ngapi? 10 kwanza ili tuende kwa parade. Haleluya. Wewe jaribu Mungu for this 21 days ambapo tunataka kuingia kwa prayer and fasting. Haleluya. The Lord knows the days of the upright, and their inheritance shall be forever. Bwana asifiwe. Those are the people that the Lord have favored. Hello? Wakati umeona the favor of the Lord, no failure in life, no struggling, no shame, no reproach. Hello? Kanisa Bwana asifiwe. Ninafunga hapo kidogo. The Lord knows the days of the upright, and their inheritance shall be forever. Read Genesis 18:12 to 14. Tunarudi nyuma. Mambo ndio itakwenda pole pole, alafu utainua mikono yako juu na Mungu atatenda kitu. Bwana apewe sifa. Karibu.
Tunasoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 12 hadi 14. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Endelea.
13. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana?
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
When God wants to favor you, it doesn't matter how tough situation or condition. It doesn't matter how old are you. Bwana apewe sifa. When the time set of God has come to favor you, no condition. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Continue. And the Lord said to Abraham, why did Sarah laugh, saying, shall I surely bear a child since I am old? Ya, Sarah aliona uzee. Wewe ni nini ambapo unaonaga ya kwamba Mungu hawezi kubadilisha maisha yako? That thing committed to the Lord. That thing is an altar. Hiyo ndio uchawi ambayo imekufunga. Halo? Hiyo ndio kabidhi Mungu. Sara aliona ya kwamba uzee imemkondolea macho. Hawezi kukutana na bwana yake na kuzalisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. But the same time of the Lord has come. Hallelujah. Haijalishi uzee. Haijalishi umekaa Ukunda miaka ngapi na hujabarikiwa. Na wengine walibarikiwa. Ukisema unasema huyu tulingana na mwaka mmoja, huyu ilikuwa hivi na hivi, wacha. Muda yako ndio ilikuwa ikafika kwa sababu bado ulikuwa hujatrust Mungu na ulikuwa huja commit your ways to God. Hallelujah. Continue.
Mstari wa 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ambapo tuko hapa, ujue ya kwamba hakuna neno gumu ambayo inashinda Mungu. Hakuna neno ambayo inashinda Mungu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Continue.
nitakurudia.
At the appointed time I will turn to you according to the time of life, and Sarah shall have a son. Bwana asifiwe. Now, this is the set time that the Lord has used his servant. Wanga mnakuja hapa na kuamini hapa, mnaamini ya kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Na mnaamini ya kwamba mimi ni nabii Mungu nena na ninyi. Na maneno hii is a prophetic word. Bwana asifiwe. This is a prophetic word for 2023. Siku 365, wiki, miezi 12. Hii ukifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hata mwaka yako utaambia watu miaka yako hawataamini. Watasema wewe ni mtoto, wewe mtoto wewe. Wacha kuongea hiyo miaka ukubali lala. Unatudanganya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Bwana asifiwe. Mambo ya madaktari utasema madaktari haiko Kenya hii. Halo? Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa katika maeneo yako Mungu atawacha vitu ambavyo inakufurahisha, vitu ambavyo inakufurahisha. Bwana asifiwe. Maadui ambapo walikuwa wanakupiga, utaona adui hata ngapi? Bwana asifiwe. Tunaona wale watu ambao wamejenga maboma ambao wameweka electric fence, hao ndio wakora wanataka. Aendeki kwa mtu yeye, anasema huyu amejipanga na Mungu. Huyu amejipanga na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kanisa tukiwa hapa, hizi si mkesha ambapo tulikuwa tunakesha tu hapa na tunapiga nduru hadi deliverance na watu wanaenda nyumbani. Hii tunatoka, utatoka hapa kama uko mjamzito. Bwana asifiwe. Utatoka hapa kama unatarajia mtoto. Haleluya. Kwanza tukishakabidhi Mungu njia zetu, tunataka ku set team ya project managers. Bwana asifiwe. Tunaitwa project managers. Haleluya. Hatutakuacha tu wewe sasa ati unaendelea kufanya kazi, ati uko na kazi, alafu utaenda kuretire huko Likoni na utazeka kama punda. Tunataka kukutengeneza na pillar na beams ya retirement in this covenant of favor here, mpaka ukitoka hapa KCC itakuwa kwa friji yako kila siku. Haleluya. Na kila siku huyo mama azeki. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu amekutengeneza. Halo? Usifikirie kwamba hii unataka kwenda tu touch touch touch. Hii unataka kufundishwa. Na baada ya kufundishwa kuna mama mmoja alikuja hapa, Sister Corinne, alikuja tu wiki hii ya holiday, na siku ile anaenda mahali anaishi, aliniletea mboga ya mkunde hapa, mboga na hii dry season, mboga ya mkunde, mboga ya mkunde. Nitatembelea project ya watu, nataka kuona hata mahali unaishi, weka gunia, weka. Kuna vitu zingine utakuwa kinunua, kuna vitu zingine utakuwa kinunua. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu amekufavor, Mungu anabadilisha pia mawazo yako. Mungu anabadilisha mawazo. Bwana apewe sifa. Sasa wewe hautakuwa ukiendesha pikipiki peke yako, kwa sababu unaendesha pikipiki peke yako, ukikuja hapa unalala tu, unawacha akili inalala. Utakuwa unawaza vile kuku itakula, utakuwa unajua bei ya wishwa. Haleluya. Sasa akili yako inafanya kazi tap tap, ambapo hata government ikisema hakuna bursary, you can pay for your children. Bwana apewe sifa. Kanisa bwana sifa. Hello. Hello. Tunahitaji, unataka kulala kidogo? Tunahitaji team. Angalia sasa kanisa vile ilivyo. Ufukara imefunika kanisa, kanisa imejaa ufukara. Ati nabii uko hapo. Hiyo si kanisa. Kanisa, Biblia inasema kwamba kumjua Mungu ndio mwanzo wa hekima. Kujua Mungu ndio mwanzo wa hekima. Bwana apewe sifa. Tunataka create jobs hapa. Kuna team tutatuma Kongowea, watakuwa naleta official clothes. Kuna wale ambao tutatuma Nairobi. Hapa patakuwa kama Chai tutakuwa tunaletewa, kila kitu itakuwa team team, watu watakuwa wako busy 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 busy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, is anything too hard for the Lord? At the appointed time, I will return to you according to the time of life, and Sarah shall have a son. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. According to the time of the Lord, you will be blessed. You will never be the same again. Hallelujah. Kwanza kujua kwamba hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Sasa our part tunataka kurekebisha kabisa. Sasa kurekebisha your part. Kuna mambo mengine siwezi kufikia. Oh, Sharon, Sarah na waziri. Mko sawa? Unaweza kumwambia siri yako na kuambia siri yake. Mnaweza kuomba kwenye hizo vitu ambapo mnapitia, mnaweza kuombea. Ama ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunaweza kuombea hizo vitu peke yenu, peke yenu, na kuombea na kuombea na kuombea, na Mungu anatenda, na Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wangapi sasa hivi wameregister business? Watu wangapi wameregister business? Watu wangapi sasa ambapo mnaregister business? Haufanyi that business but you have a registered business. Watu wangapi? Saa hii ukienda kwa bank, kitu ambapo inakuqualify ni biashara ambayo umeregister. Saa hii kitu ambapo inakuqualify ni registered business. Hiyo peke yake uko mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Soma neno. Tumemaliza hiyo Genesis. Bwana apewe sifa. Yes. Sasa hapo peke yake, ili tukaende mbele bila kufundisha mpaka asubuhi ambapo pia nilikataa. It is time to break spiritual barrenness through prayer.
Amen.
Hallelujah. It is time to break spiritual barrenness. You can be barren in hearing. You can be barren in understanding. You can be barren in believing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. We must break spiritual barrenness through prayer. Hallelujah. Ukisoma in the book of Genesis chapter 25 verses 21. Sijui kama nimewakoroga vile tulitoka kwa Psalms. Tuko sawa? Hizi huanga zina combine. Huwa zinakorogwa. Hizi zinakorogwa. Hallelujah. This time round, Pastor Rose, tunataka kuweka hata team, tutakuwa tunakuja kukesha hapo kwako. Kukesha ya fujo, kesha ya fujo. Sasa hii tumekuja hapa Brother Kevin hapa ya maombi ya fujo. Tutakuja pale maombi ya fujo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakuja huko. Sasa tutangoja hati tunakuja hapo officially, hati hakuna hiyo. Tunataka kufuruga Mikindani sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mikindani tunataka kufuruga sawa sawa. Mpaka watu waseme na kwamba ai, jeshi imetoka wapi? Na hapa hii Covenant of Favor tunataka kujipanga kabisa kabisa. Maombi nataka kupangwa hapa kabisa kabisa. Haleluya. Mpaka tuone kibali. Now, nimesema it is time to break off spiritual barrenness through prayer and intercession. Bwana apewe sifa. Genesis 25 verse 1. Karibu.
Tunasoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 21. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Alikuwa tasa. Hii tasa it was barrenness ambapo ilikuwa in the spirit. Ilianza kwa Sara. Sara kuamini kwamba anaweza kuzaa. Sasa hii kitu Rebeka hakujua.
Haleluya. Lakini Isaka alijua. Sasa Isaka akacommit this spiritual barrenness to God. To God. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambapo unajua that weakness, if you commit it to God, Bwana apewe sifa, and deal with it properly, itaenda. Hello?
Amen.
Continue.
Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamuitikia. Bwana akamuitikia. Haleluya. Bwana akamuitikia. Unaona sasa kama huyu Mama Lilian, wale wakubwa wote, watu wanatoka Nairobi, watu ambapo wako na ofisi kubwa kubwa, lakini anamwambia mimi nimeokoka, nimeokoka. Yeye hana hiyo barrenness kwa kuongea na mtu na kumwambia mchungaji wangu iko hivi na hivi na hivi. Na wananipigia simu mama moja ambapo sasa yuko Canada. Alinipigia simu, alienda Kisumu, na alipotoka Kisumu akaja Nairobi na akaniambia kitu ambapo aliniambia. Aliniambia baada ya maombi bwana yake alipotoka Kisumu, bwana yake ana operate na Tanzania, ni watu ambao wameshika dunia. Bwana yake alimsafu. Akasema hii ndio Mungu. Leo huyu mtu ambaye alinitupa ananishughulikia. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Na akamuuliza habari ya nyumbani kwao, na akauliza mama yake, akasema kweli maombi imefanya kazi. Na nilimwambia siku ngapi? Bwana asifiwe. Na alitoka Tanzania kuja kumshughulikia binti wake aende Canada. Vitu ambapo sasa aliwacha. Kwa sababu alitaka watoto wengi na bibi alizaa mtoto mmoja, sasa alipata mrembo wa kuzaa akasahau huyu. Bwana asifiwe. Mungu akamchapa kwa fujo. Bwana Yesu asifiwe. Isaac hakuacha his spiritual barrenness ambapo ilikuwa kwa nyumba ya baba yake na mama yake. Aliona dalili yake inaendelea, akachukua hatua ya maombi kudeal with spiritual barrenness. Hallelujah. Kuna watu ambapo wako in the house of the Lord, they are not taking any serious measure in anything, in any area, they are just there. Lakini wanangoja miujiza. Lakini miujiza ya 2023, you must do something is when you get it. Bwana asifiwe. It is time to destroy every spiritual barrenness through prayer. Bwana asifiwe. Rudia Isaac tena.
Tunarudia maandiko. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mkewe, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Wakati ambapo walikuwa I love you, you are my wife, oh, utasa ilikuwa inaendelea. Lakini wakati alichukua hatua ya maombi, Mungu alisikia. Wewe wakati huu barrenness iko area gani ambapo unataka kudili nayo, unataka kukabidhi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Read also Genesis 17:21. Genesis 17:21.
Nasoma maandiko katika kitabu hicho cha Mwanzo 17 mstari wa 21. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Bwana apewe sifa. The Bible says, Sarah shall bear to you at this set time. At this set time. This is a set time for a covenant of favor. This is a set time. Mpaka uzalishi kitu. Hello? Bwana apewe sifa. This is your set time. God is a God of time. Hallelujah. Bwana asifiwe. At this set time, Next year. Bwana apewe sifa. Sasa majira kama hayo, na ukiona huko Shilo pia Eli akamwambia majira kama hayo utaleta mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa next year, if it is the year of covenant of favor, kama bado uko vile ulivyo, there is no favor in you. Hallelujah. Sasa when you are praying for to destroy the spiritual barrenness, sasa pia kuwa na kitu ambapo utakabidhi Mungu. Kuwa na kitu ambapo utakabidhi Mungu. Haleluya. Kuwa na kitu ambapo utakabidhi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu huanza na vitu chache. Start somewhere. Start somewhere. Just start somewhere. Start somewhere. Start somewhere. Hallelujah. Start somewhere. Kabaya. Hizi mashirika za vijana ambapo hizi za kufuata pesa, wanga mnafuata.
Not really.
Sasa youth, mko na great opportunity ku grow kwa sababu government ya Kenya ya the former president and the President Ruto inatambua vijana, na Kwale County pia inatambua vijana, more so women. Dada Pamela is a friend to women rep. Tunataka kukutuma hapa na wamama mvae macho nne kama ndio inawatetemesha mpaka wakuje hapa, muwe na agenda kama wamama ambapo mnataka kumpelekea kama wamama hakuna stone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wawili ambapo walifail Boga, yule mwingine alikuwa anaitwa nani? Nungazi. Wale walikuwa friends to this church. Lakini sasa huyu mwingine pia, huyu governor, Suliana alituma director wake hapa Jumapili. Kwani unaweza kutuma mahali ambapo una urafiki? Sasa ametushika. Hata na mimi pia wanataka niende huko nikawabarikize muofisi hizo. Sasa wakati nitaenda huko nitaongea nao. Lakini dada Pamela, si mko marafiki? Sasa wamama nataka mupangane ili tuvunje hii spiritual barrenness. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaomba na mkitoka hapa in time pia vitu zinakuwa, mnajenga pillars, pillars. Vitu ambapo zimejengwa ambapo zinadumu huanga haibebwi na walls, huwa zinabebwa na pillars and beams.
Amen.
If you lack pillars and beams of life at the set time of God, you are going nowhere. Hello? Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna kitu mtu anaelewa? Bwana apewe sifa. It is time to break spiritual barrenness through prayer and intercession. This is a season of spiritual breakthrough that results in spiritual fruitfulness. Spiritual fruitfulness. Hallelujah. Point number 3, we are to break hands of limitation, resistance to hindrance, and godly are self-made boundaries, boundary lines. I repeat point number 4.
No. Repeat point number 2, then 3 again.
Yeah?
Repeat point number 2, then point number 4.
Zile kuku ulianza kufuga zilikuwa na shida gani? Zile kuku ulianza kufuga zilikuwa na shida gani? Ziliibiwa. Wewe hukukuwa prepared. Tulienda na Mashiti kwa mfugaji wa kuku wa kienyeji. Mashiti, uliona kitu? Ulisoma nini? Amejipanga. Huyo amejenga mpaka mahali pa kutibu kuku. Amejenga zile mahali kuku anazalisha mayai makubwa makubwa, na wakishazalisha ako na incubator, alafu zile vifaranga wamewekewa chakula na taya hapo, mwizi haingii hapo. Wewe hapa Digoland hapa unaweza kufuga kuanza project na unawacha inatembea nje. Inawezekana? Kama hapa tulileta kuku na inazalisha na ikipiga hapo waya inaibwa. Au kujipanga au kukuwa na mtu mwenye maono, ulitumia akili yako. Bwana asifiwe, bila ku break spiritual barrenness. Sasa huwezi kufuga kuku kwa sababu itaibwa. Si ni kweli? Hiyo Forget about it. Hallelujah. Bado kuna spiritual barrenness. Those are the spirits that limit people. You pray, you fast, and you are going nowhere.
Amen.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana siwe. Siwaambie, siwafundishangi muwe matajiri, na wafundishanga mtoke mahali mko muone kibali ya Mungu. Kibali ya Mungu. Hallelujah. Dada Glenda, wakati umeketi pale pale Leopard, kama siku ile ambapo tulialikwa na bank pale, si ulikuwepo? Ulijisikiaje wewe? Ha? Ni mzuri. You feel it. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana siwe. Mungu huyu saa ingine mpaka tuwe na ushuhuda. Kanisa iko empty bila testimony. Kwa sababu spiritual barrenness. Spiritual barrenness. Spiritual barrenness. Imetufunga. Imetufunga. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual barrenness. Point number 2. Point number 2. This is a season of spiritual breakthrough. That is covenant of favor. It is a season of spiritual breakthrough that results in spiritual fruitfulness. Hii haijaishia tu ya kwamba slogan ya Covenant of Favor 2023, hapana. No. This is a season of spiritual breakthrough that results in spiritual fruitfulness. Point number 3. Point number 3. We are to break harms of limitation, resistance to hindrance, ungodly or self-made boundary lines. Ya kwamba mimi self-made boundary lines, ya kwamba mimi mambo yangu wanga haiendi vizuri, hata nikifanya hii haifaulu, nimechoka. Those are boundary lines, self-made boundary lines. Hallelujah. Those are self-made boundary lines. Mimi hata nikifanya, wewe fanya tu, nitaona yako ikiendelea, ikiendelea yako, mimi yangu pia. Mimi nilijaribu nikashindwa. Mimi nalimanga waizi wanaiba na wananibakishia. Wanaiba na mimi pia nitapata. Kanisa Bwana siwe. Mimi wananiambia si ulinde. Namwambia silindi mimi. Waibe lakini mimi pia niko na haki yangu. I don't want made self-made limitation. Hallelujah. Bwana asifiwe. So, watu wengi in the church are limited by self-made limitation. That is the controlling, that is controlling it. Siwezi hiyo mimi, haifaulu, nini? Hiyo ndio Isaka alioverlook. Hallelujah. Isaka alijua sana kudeal with the spirit of barrenness. Wakati alienda katika nchi ya kigeni na watu walimi, hadi kuna kiangazi, akalima. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Hello? Si mwingine aliniambia hapo avocado uwanga haifanyi haizai huku Mombasa avocado. Sasa avocado mpaka itoke huko. Si jirani huyo amepanda yake. Usiona mkitoka hapo. Na hapo Catholic ukiingia kuna avocado inazaanga hapo mpaka avocado inatunda hata chini. Sasa if you made self-made limitation, wewe unaenda tu na uvumi za watu. Hiyo haikuwa hivi. Sisi wakati tulikuwa bara watu walimeka self-made limitation ya kwamba Mombasa ukiingia kutoka ni matanga, ni matanga. Matanga. Mimi nimekuja hapa na ninakaa vizuri sana. Halo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo mimi sisikii. Mzoga yangu itapelekwa huko. Bwana asifiwe. Inaitwa nini? Self-made limitation. Hizo tunaenda kudeal nayo katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe unafikiri kama tungeanza kuconsult watu. Hata tunataka kuleta kanisa hapa. Kanisa hapa. Na ilikuwa hakuna njia, ilikuwa hakuna kitu, na ni msitu, msitu, msitu. Na hiyo matope ilikuwa hapo. Nani angekubali? Nani angekubali? Mimi nilikubali kwamba ndio, na ikawa hivyo, na wewe uko hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Don't make self-made limitation. Hallelujah. It brings the spirit of barrenness. You cannot do it, Father. Kanisa Bwana asifiwe. Hizo tunadili nayo katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Tunafika point number 4. I repeat number 3. We are to break hands of limitation, resistance to hindrance, ungodly, or they are resistance because of ungodly. Those also can bring them. Part B of it, self-made boundary lines. Nisonge mbele.
Mm.
Point number 4. It is time to receive spiritual blessings after sacrifice have been made through prayer and intercession.
Mm.
It is time to receive spiritual blessings after sacrifice have been made through prayer, intercessory. Genesis chapter 22, verses 15. Soma hiyo. Karibu. 15 to 17. Chapter 22. Genesis 22 to 17. 15 to 17. Thank you. 15 to 17. Nimesema keyword nini?
Time to receive spiritual blessings.
Eh? It is time to receive spiritual blessing after sacrifice have been made through prayer and intercession. Hallelujah. You must go deeper.
Amen.
You must come out where you are.
Amen. Mm.
Nasoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 hadi 17. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. 16. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili.
Because you have done this thing and have not withheld your son, your only son. Bwana asifiwe. Your only son. Continue.
Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndio vile Mungu hufanya vitu zake. Sacrifice yourself. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo nimesema it is time to receive spiritual blessing after sacrifice have been made through prayer intercession. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Go extra mile. Abraham hakubarikiwa tu kwa sababu Mungu alikosa mtu wa kumbariki. Abraham alisikia neno na akafuata hiyo neno na akakubali kufuata vile ilivyo. Haleluya.
Amen.
Kwenda tu mbali 21 days na Mungu abadilishe maisha yako kabisa, na malango ya maadui wanachukua. Hiyo pia inakushinda. Ha?
Hapana.
Hiyo pia inakushinda. Bwana asifiwe.
Hiyo kama ni kukesha sacrifice, sio kama kukesha aina hii. Tumekesha na tumeketi, hiyo imetosha. It is a kesha ambapo everybody is in operation. Everybody is in operation. Na kila mtu anabeba sword yake. Biblia inasema in the book of Nehemiah ya kwamba wakati wajenzi walikuwa wakijenga, watu walikuwa wakijenga na mkono mmoja na mkono mwingine imebeba silaha. That they sacrifice themselves. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona kama vile mvua ilikuwa inanyesha hapa siku ya Jumapili na Pastor Linda ndio anatoka ati anafuata generator huko na watu wameketi hapa. They don't know how to sacrifice themselves before the Lord. Kanisa Bwana asifiwe. You must know how to sacrifice yourself. Go extra. There's nothing that can stop somebody who sacrifice himself. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sacrifice. Hiyo ndio Ruth alitoboa nayo. Akasema, mahali utakufa mimi nitakufa. Watu wako watakuwa watu wangu. Mungu wako atakuwa Mungu wako. Kifo peke yake ndio itanitenga na wewe. Bwana asifiwe. Ili kitu iwe vile inatakikana, there must be somebody who standing at the gap. Bwana asifiwe. That standing at that gap is a sacrifice. Hello? You offer yourself and in a way that there is nothing that can stop you. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio wale majeshi ya Daudi, wakati Daudi alisema anahitaji maji iliyoko katika nchi wa maadui, wakamwambia mwana wa jeshi, hiyo maji tutaleta, hiyo tutaleta, hiyo maji tutaleta. Bwana asifiwe. Hii kuna vitu zinataka kutendeka hapa, kiwango ya miujiza ambapo inataka kutendeka hapa, tukipata men and women who know how to sacrifice themselves.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kuna kiwango ambapo tunakuja tu mpaka ni saa ngapi? Ikifika saa 8 tena itaendelea mpaka saa ngapi sasa? Tumechoka. Ni kitu ambapo hujui, wewe unaendelea tu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. It is time to break spiritual barrenness through prayers. Na siku hizi mnaandika vizuri, mtu ambaye anajua ku make note, a make note yake vizuri na uombe na hizo note. Bwana asifiwe. Baada ya kufanya hivyo, blessing inatangazwa. Blessing inataka kutangazwa hapa, watu wanataka kunona hapa. Hello? Bwana asifiwe. Watu wanataka kung'ara hapa, watu wanataka kwenda kwa the best salons. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa Mungu mwenyewe anatenda. Watu wengine huko nje, wewe usiwafuate. Watu wengine huko, forget about them. Wewe Mungu amekutengeneza. Wewe Mungu amekutengeneza. Watu hutengenezwa. Watu hutengenezwa. Watu hutengenezwa na neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Hatutaki kukesha na kutoka bure. Na kama if you cannot sacrifice yourself, the only thing that you can do is to go and buy water and handkerchief. Because it is for lazy people. People who does not accept to sacrifice themselves, they don't know God. Hallelujah. Vitu za Mwenyezi Mungu zinakuja na instruction. Hakuna, hizo ni upumbavu na ni ujinga. Ati wewe, ati mama wewe ndio keshia. Hata usipopiga magoti utaomba. Nimekuja sasa. Nataka maji chupa 3. Nataka paki ya kutumia madada zangu pia Ulaya. Bla bla bla, unafinywa alafu unachukua pesa unaweka. Alafu mimi naenda. Ni ujinga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Our God is a God of sacrifice. Our God is a God of covenant. Hallelujah. Umenitolea huyu mtoto wako wa kipekee. Ninakubariki sasa. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Niendelee tena. Point number 5. If we sacrifice in order to fulfill our personal prayer intercession, we should expect, it is time we should expect supernatural blessings of the Lord to be released.
I repeat. Point number 5. If we sacrifice in order to fulfill our personal prayer intercession, it is time we should expect supernatural blessings of the Lord to be released.
You're too fast.
You're too fast. Hii nitarudia. Hii hakuna haraka hii. Hii mpaka utoke nayo. Umeona niko na haraka? Si umeona kanisa imenyamaza kimya?
Kabisa.
Mnaona makanisa kama zile za Bishop Lai. Watu walifundishwa na wakafuatwa. Kanisa kama ile kupata mtu ako na.